Of course kwa sasa hivi Afrika naona kuna new energy, kuna new hope kwenye kukuza muziki. Yani Afrika matuzo ya BET, Magrammy nayaona ya kutosha mbeleni kwa sababu wasanii wamekuwa very serious. By the way, hii imeanza kutuaminisha kutokea huko West Africa. By the way, wasanii wa West Africa wameanza kufanya makubwa zaidi, lakini pia tunaona the way hata ngoma zao wanavyoziandaa, wanashirikiana wasanii wakubwa. Mwaka jana kama sikosei, album ya Davido kulikuwa na collab mule ndani ya Holy Ground ambayo rapper Nicki Minaj aliweza kushiriki. So sasa hivi kupitia ngoma ya Tested, Approved and Trusted ya Burna Boy ambayo inapatikana katika albamu yake ya I Told Them, by the way inakuja kufanyiwa remix na rapper Nicki Minaj. By the way, cha kushangaza zaidi ni kwamba hii remix imekuja kutangazwa na Nicki Minaj. Yani imagine mtu unayempatia remix, yeye ndo anatangaza, sio mwenye nyimbo ndo atangaze kwamba nakuja na remix ya ngoma yangu. Nicki Minaj kupitia Instagram live yake alikuwepo na aliweza kushare na mashabiki zake kwamba kutakuwa na remix, kwa sababu alisikika akiisikiliza ngoma ya Burna Boy Tested, Approved and Trusted ambayo yeye amewekea verse zake humo ndani. Kwa hiyo soon tuweze kutegemea hiyo remix. By the way, ukisikiliza Nicki Minaj alivyoingia kwenye hiyo clip ambayo unaiona kwenye screen yako, by the way nakuachia kidogo uweze kusikia Nicki Minaj the way ameingia kwenye hiyo ngoma. By the way ameua kinoma noma. So hii pia inatuwekea katika nafasi ya kwamba kuna nafasi kubwa sana za wasanii wa Afrika kupata more and more connection na watu wa mbele ili kuweza kusababisha pia Afrika, wasanii wetu wa Afrika waweze kuteka soko la nje pia. So binafsi yangu nafurahi kuona wasanii wetu wanajaribu kushirikiana na taste tofauti ya muziki. Ukiangalia Afrobeat, ukiangalia hip hop au rap ya huko nje, ni vitu ambavyo vinatengeneza combination nzuri, taste fulani hivi kwenye muziki. Lakini pia niseme shout out kwa Afrika wote, nchi za East Africa, West Africa wanaojitahidi kupambana kutafuta collab ama remixes na watu wa huko nje, kwa sababu ndio connections zinaanzia hapo. Niseme shout out kwa Harmonize pia tumemuona pale Bob Shmurda. Shout out kwa Nandy pia ameonekana na ngoma yake ya Da. Usher Raymond maybe ataingiza pia remix yake kwa sababu ni kama ametangaza, so labda atakuwa ameshafanya ama ndo process zinaendelea. Lakini pia nitoe shout out kwa Diamond, amekuwa akifanya ngoma na wasanii wa nje wengi, lakini wasanii wote pia ambao wapo inspired kufanya hivi vitu wajue kabisa vinawezekana, so wajaribu kufanya kazi nzuri ili ziweze kuonekana pia. Tunamwona Tyla kutokea South Africa, Water imeweza kupewa remix pia na Travis Scott. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Mimi niseme tu shout out na tujiandae kusikiliza remix kutokea kwa Burna Boy na Nicki Minaj. Thank you for your time, thank you for watching. By the way, mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Sikiliza kionjo kidogo cha Nicki Minaj na Burna Boy.